Mimi ilikuwa inaambia wewe, washa tutuangie rais simu.
Ehe. Rais.
Si ndio? Washa, mimi iko namba yake.
Pigia.
07. Yes. Yes, unaona naingia.
Ehe, imetoa.
Na iko na ringtone mzuri, ati sijui siku empe.
Sikuembe kwa Yesu.
Siku empe ya Yesu.
Sikuembe.
Yeah. Halo, Uhuru. Sisi iko mzuri sana, lakini leo tuko Narok. Ndio sisi ilikuwa inaambia wewe. Sisi tuko kwa hii shamba yako, hii soko yako ambayo inaitwa Uhuru. Sisi naambia wewe kuje ijengee sisi na wewe isaidie sisi hata kugawanya. Ndio kama anakanyanga mguu mmoja namna hii, unasema hiyo ni yangu, ukikanyanga hiyo ingine anasema ni yeye ndugu yangu. Na sisi tutafurahia sana. Hebu salimia hii ndugu yangu.
Rais. Oh, mzuri sana. Inaongea na mheshimiwa ile Manyamauti. Kwanza nashukuru kabisa wewe jana ilitutumia wewe demu yako. Wale ilikuja kuangalia sisi kabisa kwa hii hali hii tu ya kutibu watu, kwa maana kama huyu ilikuwa ina shida ya ulimi, kwani daktari ikaonja ulimi yake ikasikia utamu ya Yesu.
Yeah.
Naye mimi ilikuwa na shida ya tumbo, hii tumbo yangu ilikuwa kubwa mpaka natafuta ashas. Wale imerudi imekuwa sawa. Wale tunasema ni asante kwa maana tumeona inapenda sisi. Kabisa.
Hata amekumbusha mimi, wewe ilituma hii Margaret Kenyatta, hii bibi yako.
Demu yake.
Ikatibu hii ndugu yangu, ilikuwa hata na shida ya macho, haikuwa inaona kitu kwa wallet. Lakini sasa hii amepona.
Na sasa naona wallet. Nimepona. Naona wallet.
Yes, asante sana Uhuru. Sisi tutaonana na wewe jioni.
Jioni.
Ambia yeye kwa heri.
Hoi. Ole sere. Amesikia.
Oye, mimi niliambia yeye, hapana cheza na mimi.
Kwani ilijua wapi mheshimiwa rais?
Mimi nilitoa namba yake kwa Bookface.
Kabi nasi nionyeshe hata mimi ente.
Iko kwa Bookface. Itaonyesha wewe. Wacha kwanza tuende hapa tukule nyama, alafu tutaona hiyo mambo, si ndio?
Inaenda nalo.
Naenda Narok.
Naye mimi naenda pande hii ya Muthurwa. Tutaonana.
Kwa heri.